Bwana Yesu asifiwe. Popote ambapo unanisikiliza, nataka nikuombee. Pengine una shida kwenye ndoa yako, pengine una shida kwenye kazi yako, pengine kuna mahali ambako umekwama, kuna eneo ambalo umekwama kabisa, unaona kwamba huwezi kuvuka, lakini niko hapa na Roho Mtakatifu amenituma hapa kwa ajili ya siku ya leo kukuombea wewe. Wewe ni mtu wa thamani sana kwenye macho ya Mungu. Ikiwa wewe ni mtu wa thamani, mimi ni nani na huyo mtu mwingine ni nani kusema wewe si wa thamani? Niko hapa kwa sababu na kukuombea kwa sababu wewe ni mtu wa thamani. Kama unaumwa, shika sehemu unaumwa. Kama ni ndoa yako, shika moyo wako. Kama ni kazi yako, shika moyoni mwako. Kama ni vitu vingi ambavyo unaumwa, ni mgongo, ni vitu vingi, shika moyo wako na mimi nakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye ametune in sasa hivi kwa ajili ya kunisikiliza. Jehova, ninakubariki kwa sababu huyu mtu ni wa thamani. E Bwana, nasimama kwa toba, e Mungu wa rehema, ninaomba damu yako ya thamani ambayo inanena mema ikanene mema asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe Mungu ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa thamani. Ninakushukuru maana wewe Mungu ni niko ambaye niko, hakuna mwingine zaidi yako e Bwana, hakuna Mungu mwingine e Mungu ambaye anatumainiwa zaidi yako e Bwana. Wewe ni Mungu wa kutumainiwa, wewe ni Mungu ambaye ahadi zako ni kweli. Tazama Mungu, niko na mtu huyu sasa hivi Bwana kwa ajili ya maombi e Mfalme, ninaomba e Bwana, kutana na ile shida yake ambayo Mungu imekuwa ikimzonga kwa muda mrefu. Mungu, shida yake pengine ni ndoa, pengine ni kazi, pengine ni promotion, pengine Mungu ni shida ya kuanguka na kusimama. Ameokoka muda mrefu lakini anaanguka na anasimama. Pengine Mungu ni chuki ya watu wanaomzunguka, pengine ni watu ambao amewasaidia lakini wamemsaliti, na ndani yake amejenga ukungu wa chuki. Mungu wa baraka, niko hapa kwa ajili ya kuomba kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakwenda kinyume na nguvu za kuzimu, ninakwenda kinyume na mamlaka za giza. Wewe pepo ambao umekamata huyu mtu, wewe pepo ambao umekamata maisha yake, wewe ambao umekamata eneo lake, wewe ambao umekamata nyumba yake haiishi, wewe ambao umekamata kazi yake, Mungu umekamata vyeti vyake, ninakwenda kinyume na kila nguvu za kuzimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninasafisha hivyo vyeti kwa damu ya Yesu, labda vilinenea maneno mabaya. Mungu, nakwenda kinyume katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu umesema katika Waefeso 6 ule mstari wa 12 umesema vaeni silaha zote za Mungu, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, nakwenda kinyume na we pepo ambao umekamata ndoa ya huyu mtu, wewe pepo ambaye umekamata kazi yake, wewe pepo ambaye umekamata tumbo lake la uzazi, wewe pepo ambaye umekamata maisha yake, umekamata hiyo ofisi yake, mnamhamisha huyo mtu na kumpeleka eneo lingine ili afukuze hiyo kazi. Hautamfukuzisha kazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hauna hiyo mamlaka. Tuna mamlaka juu yako wewe pepo, wewe mkuu wa anga, wewe mkuu wa bahari, wewe mkuu wa nchi kavu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatuma malaika kaskazini, natuma malaika kusini, mashariki na magharibi. Ninapiga madhabahu zenu ambazo mmezijenga kwenye hiyo familia. Hiyo familia ifanikiwe kwa sababu mmeweka madhabahu zenu. Ninabomoa hizo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Ninabomoa hizo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Ninaona hiyo madhabahu inabomoka katika jina la Yesu. Mahusiano ambayo hayadumu, mahusiano ambayo hayadumu, ndoa ambazo hazidumu, watoto wasio na ufahamu mzuri, ninabomoa hivyo viambaza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaona watu ambao wamewekea ukuta, ni mme na mke, lakini wakikutana wanachukiana, wakiwa mbali wanakumbukana, lakini wakiwa karibu wanagombana. Na kwa nini? Hiyo ni roho ya utenganisho, ni pepo anakaa katikati yenu, anawatenganisha ili msiweze kuzungumza, msiweze kuelewana. Na anajua kwamba watu kama hawaelewani kwenye ndoa, maanake ndoa hiyo haiwezi kuendelea na uchumi wa watu hao hauwezi kusimama. Ninakwenda kinyume na wewe pepo ambaye umekaa katikati ya watu hao, umekaa katikati ya watu hao, umekaa katikati ya wanandoa hawa Mungu aliwabariki. Imefika mahali huyu anaona kama ya kwamba pengine alikosea. Hakukosea, haukukosea, lakini huyo pepo ndio amesimama katikati yenu. Anaondoka saa hii kwa jina la Yesu. Ninamsambaratisha kwa jina la Yesu. Wewe pepo hauna mamlaka, hauna mamlaka. Achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Achia hiyo kazi kwa jina la Yesu. Huyu mtu amesoma, alisoma kwa taabu na familia yake inamtegemea, lakini mmekamata hivyo vyeti, mmeondoa kibali. Ninaamuru kibali kwa jina la Yesu. Naamuru kibali juu yako na kutakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Sura yako iliyobandikwa vitu vya ajabu ajabu, sura nyingine na nguo nyingine na mavazi mengine, ninayachana mavazi machafu katika jina la Yesu Kristo na kuvika vazi iliyo safi, na kuvika vazi la kibali, na kuvika vazi la kibali kazini kwako, mabosi wako waanze kukuona kwa utofauti, na kuvika vazi la kibali kwa hao mafundi Ambao unaweza kutokuwalipa wakafanya kazi ukawalipa baadaye, lakini wamegoma kuja kwenye saiti yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia kibali kwa mwenye nyumba wako ambaye anakudai kodi ya nyumba na amekwambia utaondoka baada ya mwezi mmoja. Hutaondoka, maana kibali ambacho kiko juu yako kitamwambia, kitamwamuru akuruhusu uendelee kukaa, akuruhusu uendelee kukaa kwa muda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia kibali cha pesa, naachilia kibali cha pesa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Wale machuma ulete ambao unapokuwa umepata fedha wananyang'anya zile fedha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe pepo uliyekamata uchumi wa nyumba hiyo, uliyekamata uchumi wa baba huyu, uliyekamata uchumi, wewe ambao umekamata uchumi kwenye duka lake, ana vitu vizuri lakini hauzi. Labda uko Kariakoo una vitu vizuri lakini huuzi, labda uko Tandika, labda una duka lako mahali, una sehemu yako, una genge lako mahali, lakini huuzi kwa sababu sio kwa sababu vitu ni vibaya, kwa sababu adui ameweka ukuta, ameweka ukuta kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe shetani hauna mamlaka. Achia hiyo biashara, achia hiyo ndoa, achia hiyo kazi, achia watoto, achia kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakubomoa na sabaratisha kila mamlaka ulizofanya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninang'oa hayo mapando ambayo umepandikiza. Ninaona mapando kwenye ndoa, ninaona mapando kwenye kazi, ninaona mapando kwa watoto wako, ninaona mapando kwenye ardhi yako, ninaona mapando kwenye nchi yako, ninaona mapando kwenye kiwanja chako, ninaona mapando. Hayo mapando ninayang'oa sawa sawa na neno la Bwana, Mathayo 15:13, ya kwamba lile pando ambalo Baba hakulipanda kwa hakika litang'olewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakwenda kinyume na mapepo sawa sawa na Luka 10:19, ya kwamba ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachotudhuru katika jina la Yesu. Wewe pepo, tuna mamlaka zaidi yako. Achia hiyo familia, achia hiyo ndoa, achia hiyo kazi, achia hiyo familia, achia hao watu, achia hiyo mahusiano kwa jina la Yesu, achia hiyo huduma kwa jina la Yesu. Maneno ambayo unasemeshwa, nasikia mtu ambaye anasemeshwa maneno ya shetani ya kwamba yeye hawezi, ya kwamba yeye hawezi, ya kwamba hawezi, ya kwamba hiyo project hautamaliza. Anakusemesha ya kwamba wewe hutainuka hapo ulipo, ya kwamba wewe hutainuka hapo ulipo, ya kwamba wewe ni mtu wa chini. Anakusemesha kwa habari ya historia yako. Ninakwenda kinyume na hayo mawazo, na hayo mawazo ya kuzimu, na hayo mawazo ya giza, hayo mawazo ya shetani ambayo yanatenda kazi ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninayafuta. Wewe shetani unayemsemesha huyu mtu kwamba ataachika, kwamba atakufa, kwamba atakufa. Nasikia roho ya mauti inakusemesha utakufa mwaka huu, utakufa, hutakufa. Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17, anasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Hutakufa. Na mimi nakwambia hutakufa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hutakufa kwa jina la Yesu. Ninafuta hiyo mauti, ninafuta kule kushindwa, ninafuta kule kudidimia. Hutaanguka kwa jina la Yesu. Labda naongea na mtu ambaye amefukuzwa kazi, ninakupandisha kwenye hicho kiti. Wamekung'oa kazini kwa nguvu za giza, ninakupandisha kwenye hicho kiti. Mama mmoja aling'olewa akiwa TTCL, wakamng'oa, wakaenda Bagamoyo wakamng'oa. Nikamwambia kaa kwenye hicho kiti, akakaa. Nikasema nakukalisha kwenye kiti walichokutoa, wakamrudisha kazini. Na mimi nakurudisha wewe ambaye wamekutoa kwenye hicho kiti kwa jina la Yesu, wamekufuta kwenye hiyo nafasi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine wamepanga mipango kwa ajili yako ili wakufute kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako Mungu atauhesabu kuwa mkosa. Ninafuta kila maneno yao, ninafuta na kupiga silaha zao, zinaharibika kwa jina la Yesu, zinaharibika kwa damu ya Yesu, zinaharibika kwa damu ya Yesu, zinaharibika kwa jina la Yesu, zinaharibika kwa damu ya mwana kondoo, zinaharibika kwa jina la Yesu, zinaharibika kwa jina la Yesu, zinaharibika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninazipiga madhabahu za kuzimu, zinaharibika, zinavunjika, zinateketea, zinaharibika, zinabomoka, zinabomoka. Hiyo ndoa iwe hai, hiyo ndoa iwe hai, hiyo ndoa iwe hai, hiyo hai, hilo tumbo la uzazi liwe hai, hiyo ardhi ambayo unaimiliki ukaipate sasa katika jina la Yesu Kristo, ukaimiliki sasa katika jina la Yesu Kristo. Labda wameandika hati zao, ninafuta hizo hati kwa jina la Yesu, ninafuta hizo hati kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakushukuru Bwana, Ninakubariki Jehova, wewe ni Mungu uliye hai, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Bwana unayejibu maombi, wewe ni Jehova Rafa, wewe ni Mungu unayejibu maombi, wewe ni Mungu tuponyaye. Asante kwa ajili ya uponyaji wako, ninakubariki maana wewe ni mwaminifu. Wewe Mungu umesema kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 umesema ombeni bila kukoma, furahini katika kila jambo, maana hayo ni mapenzi. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Ninakubariki e Bwana, umefanya e Bwana, umetenda e Bwana, umeishafanya e Jehova. Uinuliwe Mungu wa rehema, ubarikiwe kwa ajili ya mtu huyu. Ikiwa uko hapo na kuna mambo ulikuwa unafikiri kwamba yawezekani, anza kukiri ya kwamba yanawezekana, kwa sababu maandiko yanasema lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana. Kiri ushindi katika jina la Yesu. Kiri ushindi ya kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hata kama unaona haiwezekani, nakwambia kwamba kwako haliwezekani, lakini kwa Mungu linawezekana katika jina la Yesu Kristo. Tukutane wakati mwingine. Mungu akubariki. Karibu sana kwenye huduma yetu. Tungetamani kuona kwamba baada ya kuwa umeombewa unakuwa pia kiroho. Nakukaribisha sana popote pale ulipo, ikiwa unatokea Mbezi, unatokea Gongo la Mboto, ama unatokea sehemu yote Dar es Salaam, unaweza ukapanda magari kwa wanaotokea maeneo ya Mbezi au Kigamboni, ukaja njia ya Gongo la Mboto, ukashukia kituo kipya, alafu ukapanda bajaji ukaja mpaka sehemu inaitwa Madiba, alafu kaulizia, namuulizia Pastor Alex kwenye shule ya Nursery School ya Good Faith Nursery School. Na wale ambao wanatokea Mbezi pia, ukifika Kinyerezi mwisho, unaweza ukachukua bodaboda ama ukachukua bajaji ukasema nataka kufika mahali panaitwa Kichangani, Kinyerezi Kichangani, karibu na mitambo ya gesi. Alafu pia ukaulizia kwamba nataka kufika Madiba au kwenye shule ya Nursery School ya Good Faith. Ukifanya hivyo utakuwa umefika. Lakini unaweza kunitafuta mimi mwenyewe binafsi kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya chocho au maombi wakati wowote. Unaweza kunitafuta kwa namba hizi mbili. Ya kwanza ni Tigo ni 0677888476 na namba nyingine ni Airtel ni 078666 6 5 samani 078666 alafu 55 53. Na unaweza kunipata pia kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye YouTube natumia Pastor Alex Official, lakini kwenye mtandao wa Instagram natumia Pastor Alex Official kama ilivyo kwenye YouTube. Lakini pia ukitaka kunipata kwenye Facebook na Facebook page natumia kwenye Facebook page natumia Pastor Alex Official, lakini kwenye Facebook ya kawaida natumia Christ Image, I mean Christ Image, of course ni Christ Image. Kwa hiyo ukinitafuta huko utakuwa umenipata wakati wowote. Karibu sana, na naamini ya kwamba utakuwa kiroho na Mungu atakusaidia. Niko na kuombea wakati wowote. Ukiwa na request yoyote unaweza kunitumia hata message kwenye namba yangu hii ya WhatsApp ambayo ni 0677888476, ukanitumia tu maombi alafu kaandika hitaji lako na jina lako na nitakuwa nakuombea. Mungu akubariki.